Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ni bahati kubwa na ni khairi kubwa Muislamu katika wakati kama hunu kuwafikiwa kuhuisha wakati wa baina al-maghribi wal-isha, na hatuna shaka kwamba zalitaywa fadhila za kuhuishwa baina al-maghribi wal-isha, hata ile tatajafa junubuhum anil malaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuna watu wao mbavu zao ziko mbali na matandra yao na magodoro yao na matakia yao, mbavu zao ziko mbali za pusho, wamwabudu Mola wao, wamuomba Mola wao khawfan wa tamaa, huku wana khaufu na huku wana tamaa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na tunachowaruzuku wakitoa. Ni watu hawa wakati hunu ni baina al-maghrib wal-isha. Wewe ukaafikiwa kuhuisha baina al-maghribi wal-isha, basi fala ta'lam nafsun, haitambui, haiyui, haifahamu nafsi ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, imekewa imesitiwa kitu gani katika zenye kutuza mato. Kuna zitu zilokuwa zizuri sana za kufurahisha mato, Mola ametuwekea na amewahusu wenye kuhuisha baina al-maghribi wal-isha. Mola kama sura tulisikia hapa ametuwekea mizani. Ardhi ametupa sisi, ni yetu. Ameziumba mbingu, nyota. Wa wadaa al-mizan, hii ni nukta muhimu sana. Wa wadaa al-mizan, na ameweka mizani. Mizani ni kitu gani? Mizani ni kitu madiyun wa ma'nawiyun, ni kitu mada na ni kitu cha maana. Mizani kama mada ni chombo cha kupimia. Wewe wataka ujipime, weka mezani, na watu huweka mezani, wengine huweka hata choni kule, wakapanda wakaiangalia, wamesikilia kilo ngapi ambazo daktari amekuhusia usizidishe hizi, mwili wako hautoweza kuendelea. Hiyo ni mizani. Mizani ni chombo cha muamala, na sote tutakuelewa, itakuwa ni mada pia. Ni kitu uendapo dukani kununua kitu kikapimwa kwenye mizani, ili mizani ni chombo mada, inatasa huku na huku, waweka kilo, kipimo, ni mizani ile. Nayo ina mambo yake na ina maneno yake ambayo kwamba itabidi yadarwe darwe, yaguswe guswe. Kuna na mizani maanawiyun, mizani ya kimaana, hiyo haionekani, lakini ni mizani. Ukiua Kwamba mimi kama Muislamu na kama wale waliosifiwa yaduuna rabbahum khawfan wa tamaa, waja wema wa muabudu Mwenyezi Mungu huku wana hofu na huku wana tamaa. Hiyo kimaana mezani hiyo. Wapima sasa katika kuomba kwako, wapima baina ya khauf na raja, baina ya khaufu takubaliwa na raja kutaraji, inshallah nitakubaliwa. Ni mizani hiyo. Unapokula na Mola alikwambia kuleni, kuleni, kulu washrabu wala tusrifu. Hiyo ndio mizani. Kula, kunywa, usifanye israfu. Ukajua mimi natakiwa kwa ufupi nile kiasi gani, ninywe kiasi gani, niwate na nafasi kiasi gani. Umepima. Mimi nazungumza na mtu, pia kuna mizani. Kuna mazungumzo waruhusiwa kuzungumza na mtu, kwa sababu ukimzungumza kwa namna ambayo kwamba ni ile iliyoruhusiwa na wewe ukaifahamu, utamuongoza. Na kuna mazungumzo ukitoyua kumzungumza mtu mazungumzo kama hayo, utampoteza. Sasa wewe hata katika kuzungumza kwako una mezani ya mazungumzo. Mazungumzo haya yafaa hapa, mazungumzo haya yafaa hapa, mazungumzo haya hayafai hapa. Dai, kiongozi, una mizani. Na haya ni muhimu sana, na yasikilie kwa wale duat. Dai maneno yake, dai mwenye kulingania watu, dai ni mwenye kulingania watu. Nizungumze nao hawa watu lugha gani? Siku hizi balaa zilioko hakuna ambaye hazijui. Kila mmoja amekuwa ni msemaji, kila mmoja ni dai, alingania ya khair, ni khairi. Lakini je, uslubu da'wa, namna ya kulingania, kipimo cha mazungumzo, hiyo mizani sasa unacho ndugu yangu wewe kama mwenye kulingania? Sababu maneno yako ni dawa. Dawa ukiwa hukuisomea, hukusomeshwa, ukatukua tuzitu ukazitanganya ukampa mtu, basi itakuwa kumpoteza ni karibu zaidi kuliko kumuongoza. Na hapa ni lazima turakiz, tushangilie kuhusu duat kulingana na zombo zilioko sasa. Hakuna sokuwa na simu ya mkono, mobile, mashallah, ila atapata viongozi ndani. Huyu hunena hili, huyu hunena hili. Je, wewe mwenye simu unayo mizani ya kuweza kupambanua kwamba haya ni yaingia akilini ni sawa au huku ni kupoteza? Kitu hiki chaonesha mushkili mkubwa. Mimi nina yakini na Mtume alikuwa hataji watu. Yakizuka mambo, Mtume upanda yule mimbari akasema, ma balu aqwamin, wanani hawa watu? Hamtaji mtu, hamtaji mtu. Hiyo ni moja katika sharti za duati wale, usitaje watu. Mtume alikisema ma balu aqwamin yafaluna kadha wa kadha, msifanyeni. Kunani watu? Sisi twawayua, twawafahamu, twawaona, na tumewayua namna gani?
Na twawafahamu namna gani? Kwa hizo hizo zombo zilioko. Dai anene neno ambalo kwamba halina murua, kama yeye hafai kunena neno la uchafu, neno la matango, au neno kama la kutojali, lugha au zilma. Ukizipima kwa mezani utaona ni zilma za kiuhuni. Wewe dai yataka hata kivazi chako kiwe kimeekelea na utulivu wa yale utakayokuwa. Walfadila wadarajata alaliyata arrafia wab'athu maqama mahmuda alladhi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir li wal walidayya, rabbi ighfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afata ad-da'ima fi ad-din wad-dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuteua maneno, kutumia lugha kwa kiongozi ni kitu muhimu sana. Hakuna alokuwa ni kiongozi cha kutupa mfano wa da'wa, kulingania kwa Mwenyezi Mungu, taban zaidi ya mtume wetu. Hata Qur'ani ikamsifu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wallahi imekuwa kwenu kwa huyu mtumi wa Mwenyezi Mungu muna uswatun hasana, kielezo kizuri. Shairi wake mmoja alimsifu mtumi akamwambia, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana mandharuhu yughni anil khabari. Law lam takun fihi ayatun mubayyina, lau mtume alikuwa hana miujiza yoyote, hana alama yoyote, lakana mandharuhu, ile mandhari yake tu akitokea, yughni anil khabari, yatosha na habari, haitaki kumuuliza ni nani huyu, ukimuona tu. Na akatupa habari mtume alayhi salatu wassalam ya watu ambao kwamba wao ndio wenye kutukua bendera ya da'wa ila Allah. Moja katika sifa zao, inna lillahi ibadan idha ru'u dhukira Allah. Mwenyezi Mungu unawaja, ukiwaona tu wewe Allahu Akbar, utamtaja Mwenyezi Mungu, utamkumbuka Mwenyezi Mungu, utaona umemwona mtu, ule mtu mwenyewe ni da'wa, Allahu Akbar. Taban wa bilaks, iko na kinyume. Nani atakanusha? Kuna baadhi ya watu wakitokea tu a'udhu billah, hoyo a'udhu billah, ajilinda na shaitani, manake ni shaitani yule. Watu walikuwa kwa Alhabib Sayyid Muhammad Adnani, wakamuuliza, wakamwambia, mbona wewe huendi hoteli? Yani huendi hoteli kama ukaona chai au na mwalimu wako mwenye Badawi alikuwa achenda hoteli. Na hawa walimuuliza swala hili hawakumuuliza kisawa, lakini tutalikubali. Mbona wewe huendi hoteli na mwenye Badawi alikuwa henda hoteli? Alikuwa Henry hoteli. Wala hakuna tarikhi yenye kushuhudia kuwa mwenye Badawi alichenda hoteli. Ni zamani hizo sisi tumeziwahi kwa walimu zetu, tukionekana hoteli tu makofi. Sasa wakati hono ilikuwa mtu kwenda hoteli ni ajabu, manake vipi huyu henda hoteli?
Mbona wewe huendi hoteli kama Said Muhammad Adnani Al-Ahdali na mwalimu wako fundi wako mwenye Badawi alichenda? Hii alichenda si kweli, aliwahi kwenda, alikwenda, sio kwamba alikuwa yeye henda. Akawajibu akawaambia Muhammad Adnani, ili yeye Muhammad Adnani kwake kwenda hoteli ni haramu, ama mwenye Badawi kwenda kwake hoteli ni wajibu. Akawa ashiria kiswa cha mwenye Badawi kwenda hoteli, si alikuwa henda, sio alikuwa henda. Ile henda ni mara kwa mara, mara kwa mara, alikwenda. Amu kulikuwa kuna hoteli, na hatutotaja majina, Mtume alikuwa hataji majina ya bwana fulani, akawa ameweka kinanda. Nadhani tukiwa kinanda gramophone, utoa ufunguo ukaweka sahani ile ikaimba. Siku hizo ndio TV za sasa, ndio maredio ya sasa. Wakati huo wewe ukiwa una kinanda hujulikana, nyumba zilikuwa zajulikana yao, kwa bwana fulani kuna kinanda, kwa bwana fulani kuna kinanda, gramophone. Huyu bwana alikuwa ameweka gramophone asubuhi hoteli kuvutia watu, na watu wakawa huyo upesi upesi wataka bokoboko, wenye kutaka kahawa, chai na kusikiza kinanda. Utiwa funguo ikawekwa santuri ile. Mchenda makumbushoni mtaiona hii ala ya wenyewe. Ikawa balaa kuu. Mwenye Badawi aliposikia kitu kama kile na akaona si uzuri watu asubuhi ya hayu ya Razaq zinanda, na alikuwa unaada henda maziarani, upita kwa yu huko. Siku hiyo hakupita kwa yu, kapita Ustamui, barabara kubwa yenye ile hoteli. Sikilia pale kaketi. Jamaa alipomwona uyao ule, jamaa ondoshani kinanda iko. Kisiteni, kisiteni. Kaya kaketi pale, kaitoa kahawa ikiwa ilikuwa ni kahawa, kaitoa chai kama ilikuwa ni chai, na ile lugha ya kisasa kaita gumzo. Aya, kweli nenda zake ziarani, meziarani. Sasa wakati umepita, hakunduki tena kuweka kinanda, na atarudi atapita hapa hapa. Naam, na akarudi akapita pale pale. Basi siku ya pili, jamani, sekaya huyu tusitowe bwana, kisitolewe. Siku ya tatu kaona huyu hatakuwa tena, kaya akawa sasa hatambulikani, atakuya lini hatakuya lini, mpaka mwisho leo akakata tamaa, kwanza bwana, haya mambo zinanda asubuhi, kwanza mwenye Badawini wamekuwa hapa, wakaondosha kitu kama kile. Ndio mwenye Said Muhammad Adnani akanena mwenye Badawini wajibu, amekwenda tu, umeondosha munkari, watu wote wamemwogopa, watu wote wamemcha, watu wote wamemzingatia ile madhahari yake tu. Hakuja kuambia jamani, nimesikia kuna kinanda hapa. Alikwenda kaketi tu, ikawa ni sababu. Mimi Muhammad Adnani watu watanijali, watu watanicha, wataniogopa, ndio kama mimi kwangu ni haramu chenda, hata sitothaminiwa kule, lakini mwenye Badawi ni wajibu. Ushahidi ni kwamba angalia dawa, hata husemi, hakusema, madhahari yake tu na ile taqwa Allahi, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Man khafa Allah khafahu kullu shay, ukimwogopa Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakuogopa. Maal asafi shadid, baadhi ya duati zetu waharibu dawa, na ni wasia hunu tuotoa kwa wenye kuziona zitu kama zile, ukizisoma na ukazisikia kwa sauti na ukiwa una busara utaziona mara nyingine zatumiwa kwa Kiarabu zaitwa kalimati nabia, zilma za hazisikiziki.
Waharibu wapi mizani? Ni kama umza afsaha mwingine rayo hakuna. Lima tuna mali Mwenyezi Mungu anapiga kibiri. Mwenyezi Mungu alipoiteremsha sana chu mizani ifu da yaitwa baqi, lakini nganyo lilmutaffifin ladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun, wakipima kwa watu waambia tia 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 sawa sawa nione, yastawfun yani watekeleza kipimo sawa sawa. Wa idha kaluhum, wao wakiwapimia watu, au wazanuhum, au wakiwawekea katika mezani, yukhsirun, wawatia hasara, huwa hayakaa uzuri, hatakuwa wende zako. Hiyo ni katika mizani mada, lakini mizani kubwa wa wadaa almizan, ni mizani gani aliyoweka Mola? Akli ilopowa majabali na ardhi na samawati wakakataa, inna ardhana al-amana. Hii mizani ni akli, na akli ndio amana. Inna aradhna al-amana ala samawati wal ardhi, amana hii haya ardhi majabali mtatukua nyinyi. Fa abaina an yahmilnaha, majabali sasa ya Rabbi hatutaki sisi. Wa ashfaqna minha, wakafanya khaufu swala. Ha? Tayari tusiwawekeni watu ha? Atumalize hiko basi. Majabali na ardhi na mbingu zikakataa kutukua amana. Amana wenyewe ni akli. Wa hamalaha al-insanu, mwanadamu akaitukua. Nipe mimi hiyo mizani ya Rabbi, nipe mimi hiyo akli. Innahu kana dhaluman jahula, alikuwa ni dhaluman jahula, hakuwa ni dhaliman jahila. Pana farqi baina alikuwa ni dhaluman jahula na dhaliman jahila. Maana yake mwanadamu aliitukua ile amana ambayo ni mizani. Innahu kana dhaluman, ajidhulumu na hajui, jahulan, mjinga hajui. Lao ingekuja aya innahu kana dhaliman, adhulumu na huku ajua, jahilan ni muinga na ajua, ingekuwa ni muovu zaidi. Lakini maskini ajidhulumu hajui. Mwenyezi Mungu atatuwafikia insha Allah Taala. Tutengeze. Naam. Naam.
Katika mizani, waman shaa falyu'min waman shaa
Wa qulil haqqu min rabbikum, sema wewe mtume, alhaq, hii haki, hii haki. Wa qul alhaqu min rabbikum, hii haki. Sasa wewe una mezani, ukiona mezani yako yataka kuamini, amini. Hutaki usiamini. Lakini sio kana ikiwa hutaki utamwambia Mola mimi nilikuwa sitaki. Kuna malipo ya kutaka na malipo ya kutotaka. Nadhani imefahamika. Naam. Wewe umepewa mezani, faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Usiseme bwana Mungu ni akitaka. La la la, wewe umepewa khiari, na ni masala marefu yatazungumzwa insha Allah taala kwa tafsili zaidi juma itakayokuja, masala ya ikhtiyari na kwamba wewe una khiari huna khiari, ni musayyar ni mukhayyar, masala tena ya khatari, lakini huzungumzwa na mtu akafahamu sawa sawa. Umepewa idraki wewe, umepewa khiari. Ukishikwa na ndaa utanena Mungu umenipa ndaa, sitakwenda kula mpaka nilishe, utakwenda kukizengea chakula. Mbona unani ni musayyar mimi? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا.